Karibu katika kipindi cha Habari Kuu kutoka hapa jijini Dodoma, makao makuu ya nchi. Kukuletea kipindi hiki uko na mimi Brian Moses kwa niaba ya wenzangu ambao tutashirikiana nao kukuletea kipindi hiki kwa muda wa dakika 30. Karibu mwanzo hadi mwisho mwa kipindi hiki ambapo siku ya leo tutaangazia swala zima la sensa. Kumbuka hapa nchini ipo Ofisi ya Taifa ya Takwimu ambayo imekuwa ikifanya sensa ili sasa serikali iweze kupata uelewa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuhusiana na mambo kadha wa kadha ili kuweza kupanga mipango ambayo itaweza kutekelezeka na kutatua changamoto ambazo zimekuwa zikiwakabili wananchi katika nyanja mbalimbali. Siku ya leo tutaangazia swala zima ya sensa ya kilimo, mifugo na uvuvi. Kumbuka hizi ni sekta ambazo ni nyeti sana. Kwa mujibu wa takwimu tu ambazo zimekuwa zikizungumzwa ni kwamba takriban asilimia 60 ama 70 huko ya Watanzania wanajishughulisha na shughuli za kilimo. Lakini swala zima la uvuvi tumeshuhudia hatua ambazo zimekuwa zikichukuliwa na serikali kuhakikisha sekta hii inaleta matokeo chanya kwa taifa, lakini pia kwa wavuvi. Vile vile katika sekta ya mifugo ambayo pia tumeona hatua kadhaa ambazo zimekuwa zikichukuliwa licha ya changamoto ambazo zimekuwa bado zinawakabili wafugaji hapa nchini. Tupo na ndugu Philimon Mwenda, huyu ni mtakwimu mwandamizi kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Tutazungumza naye sasa kuhusiana na sensa ya kilimo na mifugo kwa mwaka 2019 2020. Ndugu Mwenda, karibu sana katika kipindi chetu.
Asante sana.
Habari za Dodoma bwana, ama
Nashukuru Dodoma safi, Dodoma salama.
makao makuu ya nchi?
Yeah.
Na nyinyi mpo Dodoma hapa ama nyinyi bado mko?
Tupo Dodoma, tumeshahamia. Yeah.
Twende moja kwa moja kwenye mada yetu, sensa ya kilimo, mifugo na uvuvi.
Naam.
Mtu akisikia hivyo anapata picha gani? Maana tumezoea tu sensa ya watu ambayo imekuwa ikizungumzwa sana.
Ya, ni kweli inayojulikana ni sensa ya watu na makazi, lakini hii ni sensa ya kilimo, mifugo na uvuvi. Sensa hii inakusanya taarifa za kina za mifugo, kilimo na uvuvi, ambapo kwenye kilimo tunaangalia kina nani wanafanya uzalishaji, pembejeo, sawa, na jinsi gani inachangia kupunguza umaskini. Lakini kwenye mifugo pia tunaangalia idadi ya mifugo, sawa, magonjwa, huduma za ugani pia, na kwenye uvuvi pia tunaangalia mashamba ya samaki. Siku hizi kuna mashamba ya samaki tunasema kwa ufugaji wa kisasa.
Mashamba saba, ufugaji wa kisasa.
Kwa kwenye uvuvi, ili naomba niliweke sawa, ni ule uvuvi wa kufuga samaki, sio ule kwamba unakwenda mtoni au siku hizi hapana.
Unatoka na kambale wako pale.
Kama kambale unawafuga, maanake kuna vizimba na nini vitu kama hivyo, ziwa Victoria mule mule kuna sehemu wanatengeneza vizimba, lakini samaki wanapandwa na wanafugwa. Pia kwa upande wa uvuvi ni hiyo tunaangalia, hatuangalii ile unaenda na ndoano au unaenda na nini kuvua. Naomba niliweke sawa.
Mwendo umezungumzia swala zima la sensa ya watu na makazi. Hii imekuwa ikifanyika na Watanzania wengi wanajua. Sensa hii ni kwa mara ya ngapi sasa mnaanza kufanya, ama ndo tangu serikali hiyo awamu ya tano iseme Tanzania ya viwanda ndo mmeanza kwa mara ya kwanza kufanya sensa hii?
Sasa kilimo, mifugo na uvuvi ni mara ya tano sasa inafanyika kwa nchini kwetu. Mara ya kwanza ilifanyika mwaka 72, 1972. Mara ya pili ilifanyika mwaka 92 na 93 na 93 na 94 ilifanyika kwa miaka miwili. Alafu mara ya tatu ilifanyika 2002 na 2003. Mara nne ilifanyika 2007 2008. Hii sasa ni ya tano ambayo imeshaanza.
Labda ni mambo gani ambayo sasa mnayaangalia hasa tukianzia na sekta ya kilimo, na tangu umefanya umesema takriban mara tano sasa, hii ni sensa ya tano, imeleta matokeo gani chanya sasa kwa taifa? Tuanze na sekta ya kilimo.
Unajua tunapozungumzia kilimo sawa, sekta ya kilimo manake ni kilimo, mifugo na uvuvi. Tunachanganua, lakini unaposema kilimo, kwa hiyo ukiangalia sekta ya kilimo, matokeo chanya yanaonekana kila mwaka, kwa sababu kwenye pato la taifa ndo sekta ambayo inachangia kwa asilimia kubwa kuliko sekta nyingine. Kuna sekta kama 20, lakini kilimo kinachangia asilimia kama hii takwimu za 2019 imechangia kwa asilimia 26.6, na huko miaka ya nyuma inakwenda mpaka 28, haijawahi kupungua chini ya 26, 27. Sasa ukiangalia kwenye Kwenye sekta zote ambazo tunasema ziko 20, hii kilimo ina mifugo na uvuvi inachangia asilimia 26. Sisi tunasema ni chanya, na hasa ukizingatia kwamba tunasema asilimia 80 watu wanaishi vijijini, lakini asilimia 67 wanajishughulisha na kilimo. Maanake tuseme pato la Mtanzania na kujikimu kwa Mtanzania kuishi inategemea zaidi kilimo kuliko sekta nyingine yoyote. Yeah.
Lakini mwitikio sasa wa wananchi ili muweze kutekeleza majukumu yenu kama Ofisi ya Taifa ya Takwimu ukoje? Kwa sababu kumekuwa kuna dhana potofu kwamba tumeona katika baadhi ya sensa ambazo zimekuwa zikifanyika hususan hiyo ya watu na makazi, wanasema manyonya ya damu sio yamekuja, sijui vitu gani vimetokea.
Tunashukuru Mungu kwa upande wetu hatujapata changamoto kubwa. Mwitikio ni mzuri kwa sababu tumeanza toka tarehe 5. Mwitikio ni mzuri, lakini nafikiri kwa sababu ya ile publicity ni kama hivi pia hapa kunialika, kunipa nafasi niongee na Watanzania, kutoa elimu nini umuhimu na nini tunakusanya ili kuondoa ile dhana potofu. Sisi tunakusanya taarifa hizi kwa ajili ya shughuli za kitakwimu tu, haihusiani na kitu kingine chochote. Lakini nafikiri hatujapata so far mpaka hii kwa wiki moja ambayo tumeshaanza tuko kazini, hatujapata changamoto.